Sijakataa mama watu. Hata kama ni mbu, siku zote waga tunaenda tunaweka pale juu. Unaweka hicho kidude cha mbu, mbu zinakufa. Kwani kulikuwa kuna haja gani eti? Unaenda kuweka kule kidude cha mbu mpaka mauchafu nafika hapa naanza kusafisha majivu. Mama, wewe, mbona unaanza kuchukua maji ya kunywa na unaanza kuna si unawe kwenye sufuria?
Bajeni umenawa wewe na mimi ninawa maji.
Nitakubatua mama watu wewe, maswala unaanza kumuonea kinyame wako. Nitakubatua wewe.
Sio kwamba nakuonea kinyaa.
Endelea kujichukulia maamuzi. Sasa kwa nini usinawe kwenye sufuria unaanza kuchukua maji ya kunywa?
Sasa bado sitakuona nao uchafu.
Ina maana mimi sasa hivi nimekuwa ni mchafu. Unaanza kumuonea mume wako kinyaa. Yaani unashinda tu kunawa, kwani mimi nimenawa wapi? Mimi nimenawa wapi? Ina maana kwa kosa langu mimi ni kuanza kunawa. Yaani unaanza mpaka unaanza kujisafisha.
Amna, yani watu lazima mtu naye maji yanayomiminika. Sasa hivi ndio
Sio maji yanayomiminika, maji yanayomiminika utayapata wapi? Upo Dar es Salaam hapa, upo mkoani. Nenda kanae mtoni huko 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 kwenu Bukoba. Wewe unashindwa tu kunawa humo mama, unajifanya eti tunaanza kusafisha maji ya kunywa. Ndio kitu ambacho nimekuja kukigundua. Hicho kidude cha mbu ngoja umalize kula uje kuniambia hivi, uje kuniambia kwa nini umekiweka hapo. Ndio kitu ambacho nimekuja kukigundua. Wewe sasa hizi nakuja nikubatue, akili kukae sawa. Unaanza kuweka kidude cha mbu wakati siku zote tunaikaga pale. Wewe mwenyewe unaniambiaga babatu kiweke pale, unanikumbushaga wewe mwenyewe. Kama sasa hizi nitaongea nitaonekanaga na maneno, nakaa tu kimya. Na kwa tunakaa kimya sasa hizi. Siongei wala nini. Wewe tukikusema mama yetu unashindwa kubadilika. Hiyo tabia mama yetu nachukulia hivi upande mmoja wako unanikwaza. Sema tu waga sikwambii. Kata ugali fanya tu hivi. Wewe mama. Unakuwa unakosa adabu wewe. Kwa nini unakosa adabu? Hizi nyama zilikwambia nimeziweka upande huku ni za kwangu. Ndio kitu ambacho nimekuja kugundua mama yetu. Yaani kweli ukawa umeshazoea mama yetu, ukishazoea kufiwa, hata maiti huwezi kuogopa. Nyama nimeiwekea upande wangu unakuja unaanza kukimbilia huko. Sikusema hii nyama yenye imeunganikana na utumbo ni ya kwangu. Kwa nini unaanza kuikimbilia? Kwa nini unaanza kuichukua hiyo nyama? Wewe jifanyaje unajichukua unajiamulia mambo. Ndio kitu ambacho nimekuja kugundua. Nitakubatua akili kuja kukaa sawa. Si unaona makucha yako ambao waga nakukataza. Wao unaona makucha yako. Sasa nakuwa sisemi, nakuacha tu hivi sasa hizi. Ili mabadiliko yanayoanza kutokea kwenye mwili wako, usije ukaanza kunihusisha. Ukianza kupata maradhi usije ukaanza kunihusisha. Ndio kitu ambacho nimekuja kugundua. Kwanza niki sasa hizi nitakuwa naongea mama tu. Nataka yani sasa hizi sitaki niwe na kusema. Nakaa tu kimya. Sitaki niwe napiga piga makelele naanza kufaidisha majirani. Nakaa tu kimya. Nakuja nikubatue mama tu hadi akili ije kukaa sawa sasa hizi. Ndio kitu ambacho nimekuja kugundua. Wewe tabia gani hiyo uliyoanza mama? Ndakuwa unajua unajiambia mama. Eh? Kwa nini unapenda kujiambia mambo wewe? Nyama kata kata kidogo iweke pembeni unaichukulia tena. Ina maana nisingenunua nyanya. Ungekuwa unakuleje wewe? Kwa hiyo kisa umeona kuna mchuzi ndio una meza tu hiyo nyama. Una meza tu hiyo nyama unazojitakia wewe. Utaratibu gani huo? Ndio hivyo kufundisha kwenu mama. Eh? Ndio hivyo. Rudisha. Umeanza kutafuna nyama unataka kuanza kuchukua na mchuzi. Ina maana mchuzi singechukua.
nimekabwa.
Sio umekabwa, ina maana nisingenunua maji yenye nimeleta kunywa tumerudia kuna. Ukaanza kunionea mimi kinya. Nimeleta maji ya kunywa. Umeenda umerudia tena kunawa. Nimekwambia nao kwenye sufuria umenawa maji ya kunywa.
Basi kama nini umekabwa?
Sasa hivi nataka uanze kunywa mchuzi. Ina maana nisingeleta nyanya. I just imagine nisijaleta nyama. Ungekunywa mchuzi gani? Ungekunywa mchuzi gani mama? Nisingeleta nyanya, niseme tu naleta mama, au ningesema hivi mama tu hizo mboga ziloti. Ungekunywa mchuzi gani? Unajifanyaje unakuwa una vita tamaa. Chukua nyama, ng'ata, weka pembeni. Chukua nyama, ng'ata, weka pembeni. Rudisha hiyo hiyo. Wewe kwani unapenda kujiambia mambo mama tu? Kwani unapenda kujiambia mambo? Hiyo adabu ya mama yenye wamekufundisha wazazi wenu na kurudisha kwani ili waende wakakufundishe vizuri. Unajichukulia tu nyama. Sikusema nyama yenye muungana na utumbo ni ya kwangu.